Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda. Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana. Yelele yelele, Mlimani, Mlimani mama, hey, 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 wololo wololo, ni chuo mama hapa.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliamua sasa kuzitoa tafiti zake na kuziweka hadharani ili Watanzania kwa ujumla waweze kuja na kujionea kazi inayofanywa na wasomi kwa muda mrefu. Shughuli kubwa hapa imekuwa ni kazi za kiutafiti ambazo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekuwa ikizifanya. Miongoni mwa mihimili yake mitatu, moja ni kufanya tafiti kwa kina. Tafiti hizo huanzia katika ngazi ya idara na hatimaye kufika katika ngazi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa ndipo kazi inaendelea. Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye pia ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mwanzoni mwa miaka ya 70, anafika hapa akimwakilisha mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye pia ni rais mstaafu wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Mlimani mama, chuo safi sana. Yelele yelele, Mlimani.
Katika mhadhara huu wenyeji ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kwanza wanaeleza tafiti na namna ambavyo chuo kimejipanga kwa muda mrefu, hasa kuhakikisha kuwa sasa tafiti zake hazikai kwenye kabati bali sasa zinawafikia walengwa.
Kwanza, kuyawezesha makundi mbalimbali ya watafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuonesha kazi za utafiti wa kitaaluma na kibunifu pamoja na kukuza ubunifu wa kitafiti na kitaaluma. Pili, kuonesha matokeo ya utafiti ili kujenga uelewa, kubadilishana maarifa na kutoa huduma kwa jamii. Tatu, kuwasilisha njia mpya za kutatua masuala mbalimbali yanayokwaza maendeleo ya nchi pamoja na kujenga uelewa kuhusu maarifa mapya yanayochochea maisha bora na ustawi wa watu.
Profesa William Anangisye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa anaweka neno, taswira na namna Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinavyojipanga hasa kusimamia kwa muda mrefu.
Ni muhimu sio tu kwa chuo kikuu bali pia kwa umma wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Ili kuwe na maendeleo na ukuaji wowote, ama katika ngazi ya mtu binafsi au jamii, utafiti ni muhimu sana. Katika ngazi ya jamii ambamo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina maslahi yake makubwa, uwasilishaji wa matokeo ya utafiti ni muhimu sana kwa wadau, wakiwemo wanataaluma, watunga sera, wafanyabiashara na wenye viwanda na wengineo. Haya ni maadhimisho ya 5 ya wiki ya utafiti yenye mada utafiti kwa maendeleo jumuishi na endelevu. Mada hii inaakisi si tu ajenda ya dunia ya maendeleo endelevu, bali juhudi za kitaifa za kufufua na kuimarisha uchumi wa viwanda. Ili juhudi zote, yaani za kidunia na kitaifa, zifanikiwe kikamilifu na kwa wananchi wengi, kuna haja ya kuhakikisha kuwa wananchi kwa ujumla wanahusishwa.
Mtoto wa mkulima Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu, anaeleza namna ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Kimemfurahisha hasa kuziweka tafiti hadharani.
Ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inasisitiza juu ya maendeleo ya viwanda, na kwa maana hii mada yenu inadokeza kwamba maendeleo haya ya viwanda yanapaswa kuwa jumuishi. Kwa wingi wa rasilimali tulizonazo nchini, ninaamini kuwa kuboresha upokeaji wa matokeo ya tafiti kutoka vyuo vikuu kunaonyesha hatua kubwa ya kuimarisha ustawi wa kiuchumi na kijamii wa Watanzania. Serikali iko makini kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafaidi matunda ya maendeleo kupitia matumizi bora na upatikanaji wa rasilimali za taifa unaolenga kuboresha miundombinu, uzalishaji, elimu, huduma za afya, maji na upatikanaji wa fedha.
Huu ni mkakati wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo maonesho haya ni awamu ya 5, ambapo kila mwaka sasa kwa mfululizo yamekuwa yakifanyika na yamewapa hamasa watafiti na kuona sasa waandae kazi zao vizuri ziweze kuwafikia Watanzania. Amini Anthony Mgeni, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ni chuo bora,